Haijakuwa mafundisho katika misikiti ama haijakuwa mambo ya kuelekeza umma kwa kuelekeza kwa ikhtilafu, kwa kuwa na utofauti wa aina hii ama hii. Kwa maana mimi kama vile Muislamu naona Uislamu uko kwa njia moja, ni kumfuata Mwenyezi Mungu na kuelekea mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hayo tunaona hakuja kujenga isipokuwa kubomoa, na kubomoa haituelekezi peponi isipokuwa kutuelekeza motoni. Ndio maana mimi naona sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu na shauri uongozi wa Kiislamu kama upo, yafaa uonyeshe mwelekeo wao, na sio kwa hayo tu, yoyote jambo ama lolote jambo likitokea yafaa lipewe mwelekeo. Na mwelekeo tunahitaji kwa nani? Tunahitaji kwa mashehe, maulama, viongozi. Ndio sasa waelekeze umma, hii ni jambo la kufuata ama hii sio jambo la kufuata, kutokana na kwenye limetoa chipuko lake. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukrani. Hivi sasa tunaelekea upande wa kina mama nao ili tuweze kusikia ni zipi fikra zao dhidi ya tuhuma ambazo walizotuhumiwa Sheikh Abdi John. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usitazame mimi. Wala usitazame kamera. Tunakuwa tunaongea ni mimi hapa na wewe. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, dada yangu, mama yangu, nimeweza kupata fursa ya kuweza kuhoji suala kama moja hivyo aidha mbili kuhusikana na khutba ya leo ya Ijumaa ambayo ilikuwa ikilenga dhidi ya tuhuma ambazo walizotuhumiwa Maalim Abdi John ambazo zilizoletwa na mama ambaye dada kama nyinyi, kuzungumzia kwamba vipo vitu ambavyo vilivyokuja ni vya uzushi, mwenzie ndiye ambaye alivichukua na kuweza kuzagaza kunako Waislamu. Sasa vipi, una fikra gani zidi hilo neno, aidha una ushauri gani zidi hilo neno kuweza kuzungumzia na kuambia umma wa Kiislamu?
Naam. Mbele ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunipa uwezo na kuzungumza haya. Nazungumza haya kwa ajili ya la ilaha illallah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli habari hii, kama mimi miongoni mwa mama wa Kiislamu, mimi mama wa Kiislamu, alhamdulillah kwa hilo. Hizi habari tulizipata Ijumaa tano iliyopita kwenye kikao. Kwa kweli tulisikitika sana. Tulisikitika sana, tukawa ila hatuna ushahidi, ushahidi kwa ni karatasi. Basi tukawa tuna la zaidi. Tulitoka watu tulizungumza pembeni, tukasema kwa nini watu tusiwi, hasa wakina mama, tuko wengi wa kuongea, tuko wengi wa kufunga habari tusipokuwa na ushahidi, japokuwa kwa Waislamu wote au kwa wanadamu wote. Kwa kweli ni habari ya kusikitisha sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisema aya zake na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mwanadamu usimshtumie mwanadamu mwenzako kitu sio kwa na ushahidi. Jamani, ni aya za Mwenyezi Mungu ndio zinazungumza hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ule, awe mwanamama, awe baba, awe kaka, awe mjomba, yoyote ule amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwogopa kuhusu habari za kusikia sio kwa na ushahidi nazo na kuzivamia na kuzitangazia umma ili achuki binafsi wala sababu zingine.
Naam, tunashukuru kwa kuweza kutolea umma wa Kiislamu ushauri zidi aidha nasaha zidi ya yale ambayo yaliyopita. Na wakati wa Islam tumekatazwa kwamba tusiweze kusema neno ambalo akikujieni mtu yoyote yule na habari lazima msifanyie uchunguzi. Sasa walikuwepo wengine ambao walikuweza kuzivamia habari basi na kufanya uchunguzi wowote na kuweza kuizagaza na kuweza kuleta sumu katika Waislamu. Na jambo lingine unaweza kuzungumzia kuna kutoa kama ushauri vile vile, japokuwa mimi ni mwenye kukuhoji. Waislamu wawe makini kutokana na kila jambo ambalo lilitokeza mjini. Jambo la kwanza ni kulifanyia uchunguzi, kwa sababu kwa watu ambao wanaweza akawa ni adui wa Uislamu pasina kujijua, na akawa ni anajiona kwamba ni Muislamu, kumbe akaja kuwa adui wa Uislamu, sababu kuna neno ambalo likifika huwa linaleta madhara kunako umma wa Kiislamu. Naam, sasa dada yangu, nilikuwa ninapenda uweze kutuambia neno ambalo faida ambayo uliweza kuipata kunako hutuba hii ya leo, siku hii ya Ijumaa.
Allahu Akbar. Kwa kweli nimesisimka.
Nimesisimka kwa sababu ya la ilaha illallah. Ushahidi shehe aliotoa anasisitiza akimweka shahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwogopeni Allah.
Naam, tunaomba basi, tunashukuru kwa hayo ambayo utufikishia. Allah kulipe kila la kheri inshallah, na ajalie ujumbe wako kuweza kufika kuna kwa Waislamu wote kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ustaz Sheikh Abdi Joni, tukiwepo kunako masjidi hii ambayo ni ya Ansar, na wewe ndio ukiwa imamu hapa kunako msikiti huu. Na zipo tuhuma ambazo zilikuwa zikija zidi yako ukituhumiwa kunako tuhuma ambazo zizagazwa mjini na tuhuma ambazo inaonekana kwamba hazina sehemu maalum ambazo zinao ushahidi kamili. Na ndio tulitaka tujue ushahidi vipi kuhusiana na tuhuma hizo ambazo ukituhumiwa kama kiongozi shekhe.
Naam, nashukuru sana, lakini labda ungeniweka wazi tuhuma gani wanatuhuma?
Nashukuru sana kuweza kuuliza tuhuma zenyewe, na tuhuma zenyewe hizo zipo habari zilizopita mjini hapa, yani bimaana kwa ujumla ni umma wa Kiislamu wote unajua habari hizi ambazo zililetwa vijikaratasi vikaweza kuzagazwa kuonesha kwamba imechorwa ngamia, katika ngamia hiyo zimo baadhi ya aya na nyingine karatasi pembeni. Kwa hiyo ikaweza kuzagazwa mjini ya kwamba aliyefanya hali hii ni Sheikh Abdi, amempa ambaye ni mwanadada alikuwa akimfanyia rukia. Sasa wanadai ya kwamba rukia ambayo ilifanya sio rukia tu sharia, bimaana ni rukia ambayo iko kinyume na jinsi ambavyo Mtume alivyofundisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, tuhuma za karatasi ambazo labda zimeonekana, hiyo tuhuma batil na ni uongo, na hiyo tuhuma hayo mambo hayakutoka kwangu na siwezi kufanza vitu vya hivyo vichafu, ila ambao wametuhumu mimi nitaita wanaumwa ni wagonjwa, kwa sababu mtu ambaye unaweza kuwa umesoma elimu katika madrasa ya Nabii na una aya inakwambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, habari yote mbaya ikikujia itafutie ukweli, itafutie ukweli, alafu unaamua tu kutuhumu, ni akili yako, enda wazimu wako, busara yako, na umma hauwezi kukusikia tu wewe na ukakufanya kama wewe ndio umepatia, wakati wewe ni binadamu. Yuko Mungu hakimu na lahul hukmu, na kwake ndio hukumu zote zitakuja, na kwake ndio tutakwenda kwenye mahakama ya Mungu kwa hizo tuhuma na tutasamba. Bali kila Muislamu aokoe nafsi yake tu. Mambo ya kujua huyu ni mshirikina huyu si mshirikina, hayo ni mambo ambayo yanataka watu wakae chini, mashehe waweke bayani kama watakubali, lakini kusimama tu kwenye mikrofoni, yule ni kafiri, yule mshirikina, hata we Muislamu huwezi kumkubalia mtu. Ni kama vile ukimkubalia hilo, kesho atakuja akwambia inabidi Waislamu wote muweke msalaba ndani. Kumbe ukimkubalia hicho, umkubalie kila kitu chenye atakuwa anasema. Sio unamkubalia tu chenye anataka kugombana na mtu mwingine ndio ukubali. Kubali walete na msalaba weke msikitini, akileta hivyo tumtii. Kwa hivyo haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Kila kitu hatuwezi kufuata akili yako wewe binadamu, tutafuata tukufate wewe, tumfuate mtume, tutafuata mtume, tutafuata mtume. Hiyo tuhuma ya makaratasi siijui na sijawahi kuielewa na sintoielewa, na ni shirki na ninaipiga vita na nitaipambana nayo na sintounga ushirikina duniani kamwe.
Naam, ndio tunashukuru kwa Ustaz Maalim Sheikh Abdi kuweza kukanusha tuhuma hizo ambazo zotuhumiwa. Naam, na niko na lingine suala ambalo nataka kuuliza Ustaz. Kuna kipindi fulani iliyofanyika nadwa kunako barabara ya 8 jumuiya, walikuwepo baadhi ya mashehe wengi, sikungoja kutaja jina kwa sababu hata wewe mwenyewe umewahifadhi, ulitumia hikma ya hali ya juu. Naam, wakaweza kuzungumzia kwamba lipo jambo lilotokea mjini, sijui Sheikh Kudra, sijui nini, ndio walikuwa wakitumika na Sheikh Abdi John. Je, hayo masala waliyazungumzia, kila Muislamu alikuwa akiwa pale, sisi sote tulikuwa tuko pale na mikanda kama kawaida ilikuwepo. Naam, sasa unasemaje kuhusiana na swala hilo kuweza kutuhumu kunako mambo kama hayo ambayo si?
Na kushukuru sana mtangazaji, kisha nalaumu sana vyombo vinavyotepu mashekhe, tena na vilaumu kwa sababu vinafanya khiana na Mungu, kuchukua habari za upande mmoja na kuzisambaza pasina kutafuta habari za upande mwingine.
Waandishi wa habari kila siku wanachukua habari sehemu zote mbili. Hawa mashekhe walisema hivi, acha tukatafute na waliotuhumiwa watasema aje. Lakini nyie na viona mbali vyenu na ujournalisme wenu na mahabari yenu, kuwa mnakwenda kuchukua tu habari potofu na hizo zinawekwa, mtaingia na nyie kwenye habari injaakum fasiqun. Maana mtu analeta habari mbaya, hamtafuti bayani. CD mnazozitoa ziwe na bayani, ziwe na bayani. Kwa hivyo vilivyofanzika hivyo vitu sikujua, sikuarifiwa, sikuulizwa, lakini niliona natungwa kidole, wanadai wanasema eti tulikwendaga tulimuitaga hakukubali. Wallahi Mungu shahidi, sikuitwa na wale mashekhe. Wallahi Mungu shahidi, wallahi Mungu shahidi, sikuwaitwa na wale mashekhe. Oh, tulikwendaga kumuhoji juu ya haya masuala, akatwambia anatumika na mashetani. Wallahi Mungu shahidi, wallahi Mungu shahidi, wallahi Mungu shahidi, sikuwaona wala sijaonana nao mimi na wenyewe kwenye masala ya ruqya. Salamu alaikum wa alaikum salam. Ndivyo tunavyoishi, sina ziada ninayozidisha katika hayo. Na dua yao nilishtuka, nilisikia tu vitu vimetoka. Nilikuwa safari ya hija Maka, nimerudi eti kuna vitu vimetoka hivi na hivi. Kwa nini sikusubiriwa? Kwa nini sikutayarishwa? Kwa nini sikutafutwa? Kwa nini hawakuja kabla ya kwenda kuweka bayana mbele za watu? Na kwa nini mashehe maulama walikuwa wengine pembeni wamemalisoma shule zao, wanajua hiswa zenyewe walisoma, wanazijua wenyewe, jua, wakakubaliana kusikiliza. Hata shekhe mmoja asisimami akasema bana, haya aliyozungumza shekhe mwenzetu Waislamu msiyapokei kwanza hivyo mpaka tumwite shekhe mwingine mwenzetu tukae na wote. Hakuna wala kususia hicho, walikaa kimya, na hiyo ni dalili na alama inaonesha kuna hasad, kuna husda. Kama wangelikuwa na mapenzi na mimi tunapendana, kwa kweli hawangeguswa na hicho kitu, wangesema hapana, mashekhe tunapendana na wewe unataka kuleta uhasama kwenye mashekhe. Lakini ni ishara ya kuonesha kama wanachuki na mimi na hawana upendo na mimi, na ndio hiyo husda na mimi ndio iliyoleta tabu bana. Acha tu wamponde, acha tu wamchafue, tujinyamazie sisi kama vile hatukuona. Kwa hivyo hilo ndio ninazungumza, nakataa yale waliofanya mashekhe, sio dini, hakuna, sio sheria hata za taifa na kimataifa. Kumtaja mtu jina hakuna katika vitabu vya sheria, hakuna kumtaja mtu jina. Iko hata hadithi Mtume anasema usimwiti mtu kafiri. Wanayo, usimwiti mtu kafiri fulani, wewe ni kafiri. Usimwiti mtu kwa jina, kwa maana kafiri. Zunguka mbali katika kuyatoa maneno ya Mungu. Yule ambaye ana lile kosa limwathiri mwenyewe bwana. Nimeambiwa hapa mimi, nimeambiwa hapa, lakini sio jina. Ukishaweka jina, kuna watu wanaweza kuwa na hasira wakasimama wakaenda wakamuua ndugu yako, wakasema kumbe ni hivi, kumbe alitudanganya, wakapiga mawe ndugu yako akafa dunia. Ukishataja jina, anaweza akauawa ndugu yako bahati mbaya, ukatuhumiwa wewe ndio ulifanya mipango ya kumuuisha ule ndugu yako. Yote haya, na mtu anatuhumiwa hivyo anaweza kureklame leo akasema jameni, nikiuawa mimi mtizamie hao watu. Kwa hivyo hiyo inaleta tabu, inaleta shida. Leo mtu anaweza kuja akampa huyu uliyemsema sumu akafa, ni wewe ndio utakuwa ulimpa sumu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtaja mtu kwa jina. Toa dawa, mwenye maradhi ataelewa. Jameni, kuna watu wanafanza hivi, wanafanza hivi, mwe mnawachunguza. Binadamu ana akili, atapokwenda kwa huyu atajua hichi kitu ni kibaya, mashehe walituambia, na hichi ni kizuri, lakini hapana kutaja mtu jina lake.
Naam, ndio shekhe, kwa kuweza kutoa faida kwa Waislamu ambao ni waumini ili wasiweze kukaliwa na magonjwa kunako nafsi zao za kuambiwa na huku na wao wakimbilia wengine kusadikisha kwa yale ambao hawana nayo ushahidi tosha. Ni vipi utaweza kuwanusuru na moto wa Jahannam? Kwa sababu katika kusadikisha jambo ambalo hauna nalo ushahidi, umetutolea aya, hadithi, umetupa visa vingi sana tofauti. Tunakuomba uweze kuwahusia Waislamu kwa ujumla ili waweze kupata ujumbe huu.
Kwa kweli nimenadi nikasema Waislamu na mwendo mko mnatupa nguvu ya kutukanana, kwa sababu sasa tunatukanana, mwe mnatuunga mkono na kusapoti yale, na hii ndo balaa. Kumbe nyie na wale ambao wameleta vitu kama hivyo mtakuwa kwenye hukumu moja. Nimetaja sisi ni binadamu, mkiniona mimi natumia uslubu ya kumtaja mtu au kwa jina na nini, nikamatieni hatua. Eh bwana, acha hivyo vitu, hivyo vitu acha, zungumza dawa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatu alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Lingania kwa njia ya Mola wako kwa hekima. Hekima, hekima sio kwenda kutaja mtu jina lake. Kwa hekima, hekima sio kwenda kumkufurisha mtu awe kafiri. Mtu kama hajakubali mimi ni kafiri, wewe uite tu kafiri.
Bwana, mimi sio kafiri, wewe ni kafiri. Bwana, mimi sio mshirikina, wewe ni mshirikina. Bwana, wewe ndio una ufunguo wa pepo wa kumsaidia huyu mtu akaingia peponi. Wewe unamjua nani atakwenda peponi? Lilia nafsi yako naye alilie nafsi yake. Kwa hivyo nyie Waislamu ambao labda mnatusikiliza, jitahidini kutukatalia yale ya tuhuma tuhuma ya wazi. Bwana, kama hamjapata bayani, tunataka bayani. Wewe umeleta hizi habari, kaa hapa. Hii ndio itakwenda inamaliza. Sio kila anayepanda kwenye mimbari akizungumza yeye anahisi mmemsapoti na anaona kama mimi ndio nimesikilizwa. Bwana, sio mtume, ni binadamu, anaweza kukosea akapatia. Bwana, haya umekosea, umekosea, umekwenda kinyume. Kila mtu ana makosa yake, samahani, kila mtu ana uchamungu wake na tabia zake. Kila mtu ana uchamungu na ana tabia. Kwa hivyo mtu tutamheshimu kwa uchamungu wake, tutamkosoa kwa tabia zake. Hii tabia ni mbaya, huyu ni ukaidi, hii tabia sio mwanadini. Hivyo ndivyo inavyostahili. Kwa hivyo mimi nawashauri watu wasipokee habari kwa wakati wowote wakazifanya kuwa chafu, na wasioni raha kuona wanadini wanapanda kwenye manabiri kutukanana na kuchafuana. Mwenyewe anaingia mdini leo akamate aje.
Naam, shukran Sheikh Abdi John kwa haya ambayo uliweza kutufikishia. Allah kulipe kila la khair inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Jamia. Na mbele yetu tuna Mheshimiwa Maalim Jafar. Maalim Jafar, samahani kwa kukuudhi, kwa sababu hii ni kazi ya Allah, na kati ya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima panakuwa uzito mkubwa sana. Ndugu Mheshimiwa Jafar, ukakiri kwamba karatasi hivi vimetoka kwa Mwalimu Abdi. Sasa jana, hutuba jana tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2014, amekiri ya kwamba wewe ulimpigia simu na ukamwomba msamaha kutokana na ulivyochunguza imeonekana kwamba karatasi hizi hazikutoka kwake. Je, madai ya Mwalimu Abdi ni ukweli au labda mna walakin? Naam.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu. Baada hayo haya madeni ya ukweli, baada ya kupeana nasaha na kupeleleza kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema Qur'ani, tukipata habari zote tuzipeleleze, tuzichunguze, japokuwa watu wote wametumia makosa kwa kuzitangaza kabla hajapeleleza kama gisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kama idh ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, atapowajeni mtu mwovu na habari zibainisheni, japokuwa tumetumia makosa tukubainisha kabla ya kuzitangaza. Na Muislamu mzuri yule ambaye anajikosoa baada ya kosa, anajikosoa kama maswahaba. Maswahaba hata na wao walikuwa wakosea, lakini ubora wao walikuwa wakikosea pale pale wanajirejea. Na mimi kwa nilikuwa nimekosea na hivi sasa nimejirejea. Baada ya kumpigia simu ameniapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nafikiri hata katika hotuba yake mmemsikia hapa mbele ya Waislamu wote kama hizi karatasi hazikutoka kwake hizi karatasi. Na madama kaapa hatutukabisha, kiapo cha Mungu ni kikubwa zaidi. Na mimi nimekiri kweli hazikutoka kwake, wala sikujali kuna kumuuliza mwanamama ambaye zimetoka kwake nianze kumjadili, nianze nikaona madama kaapa kwa jina la Allah, jina ni kubwa sana. Kaja kama huyu mtu angekuwa ni yeye katenda haya, ni yeye kabisa, hizi karatasi singe hapa. Lakini madama kaapa ni dalili kubwa sana kwamba sio yeye. Kiapo ni kikubwa bila kuchukua nane nane. Mungu ni mkubwa zaidi kuliko na kuchukua fulani na nani. Mtu kuapia tu mpita mbele ya watu kanaapia kasa mara tatu mara nne kanaapia kama hizi karatasi sio zake. Na mimi kama vile hakuna kwenda wapi kwenda wapi, nikasema kiapo cha Allah ni kikubwa zaidi kuliko wengine wote, nikawa nifuate. Na alhamdulillah, na nafasi ambazo nilikuwa nataka kuzitangaza tangaza, niwaambie Waislamu zile karatasi hazikutoka kwa Mama Abdi, tayari kuwafahamisha hivyo. Labda Itakuwa ni vizuri zaidi madama hivi wananikamere ili Waislamu wajue. Inshallah, na niko na kikao naye ambaye nimeandaa inshallah, na kikao naye kuna mengi ambayo tunasikia kuhusu yeye ambaye mambo anayafanya mengi sana. Kama mfano kama la kutumika na majini, ile analisikia, haya kwa wapigia ngoma ama kumchimbua mizuka, hiyo analisikia, kutumika na kioo, hiyo anabisikia, kwa watuma watu buji 8 buji 10, hiyo anabisikia, na ngine hayo ngine nitaikaa nayo kikao kwa sababu nitaikaa nayo kikao kwa sababu na kikao ambayo nitamuomba tufanye kikao, na kama hayo ngine ambayo nitayazungumza ambayo atakuwa iko nayo inshallah nitamnasihi ayaache, na kama atakuwa hafanyi pia na yao nitaja kuwabainishia Waislamu kama alikuwa anafanya ameviacha. Kuna mtu atakuwa mwanzo kana bifanya kwa chimba watu mizuka, kwa kupiga ngoma za marika au kutumika na jini, au kama sema unavyosikia kioo, anatumika na kioo. Kuna wakati labda kwa maneno ya watu kuna swaha zimetoka za mawaidha, kuna wakati kwa idhini yake Allah ameachaga zamani, sisi tunayaendelesha, itakuwa ni makosa. Madama mtu katubia ameviacha alafu sisi tunaviendelesha, itakuwa ni makosa. Ndio maana nitaikaa naye kikao, angaliki nayo hayo angine ambayo nimeyataja au ameachaga zamani, sababu limoja alhamdulillah mimi alinambiaga kama anatumika na jini na ule kama kitu ni mwevi, na watu ambao kwa kutumika naye wote ninahakikishia kama naam anatumika, na yeye mwenyewe akanahakikishia mbele yangu kama anatumika. Hilo nitakaa naye kikao tusikie kama anaendelea au amelitubiaga katika hesabu. Mimi hilo sio habari ya mtu, hiyo ni habari mimi na yeye kanambiaga, tumekaa naye kikao mimi na yeye pale Jabe, angakia anatumika pale Jabe ajahama. Sababu hilo nitaikaa naye kikao tuone kama ameliachaga ama angali kinayo, sababu na hilo ninaingia ndani ya shirki inshallah. Na kama akihakikishia kama kaacha, inshallah nitawafikishia Waislamu ile jambo wamelitubia na ile kaliacha kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kwa hizi karatasi, nafikiri ubainifu mmemsikia. Ni karatasi mbili kama kisema vizuri, pako ngamia, huyu ni mshirikina ngamia kabisa. Kama huyu kafanya haya, huyu kama akifa ataingia ni motoni milele, kwa sababu yuko anadanganya kwa mama, na yule mama ambaye kachukua haya kwa kudanganywa, huyo ataingia motoni na yeye kama hakutubia. Ingine ni hapa kama kusema viona imeandikwa kuna nyota na maneno kinju la arshi tola matalasim na mahazima yako humo mejaja ambayo kaandika andika hivyo. Inshallah nafikiri bainifu umesikia inshallah. Namba
Bila shaka tumesikia, alhamdulillah, Allah kulipe kheri Sheikh Jafar. Bali kuna jambo la mwisho tu kutokana sana yule mama na mume wake. Nadhani itakuwa ni yani bora zaidi kwanza pia nao waje kabisa watoe dukuduku katika jambo hili, kwa sababu unajikuta ni kuchonganisha Waislamu na kufitinisha baina ya mashekhe. Alivyosema Mwalimu Abdi ya kwamba Sheikh Yusufu ikiwa kama kwa kupendelea kwake akipendelea mwanamama pia aletwe kwa kutosha, ili kama hivi vitu kutoka kwake, ndipo inshallah taala anaweza kaja. Vipi kuhusu madai haya shekhe wangu? Je, ni mpaka shekhe ndio amuite au sisi watangazaji wa habari kupitia kamera tumfuate yule mama? Naam.
Nafikiri huyu mwanamama ambaye mimi hata mimi sijamuona. Huyu mwanamama mimi sijamuona, niletewa na mume wake. Mume wake akaniambia kama vintoka kwa Mwalimu Abdi, kama gisi nilivyosema kwamba huyo mama sijamuona. Labda na nafikiri nimempa namba Mwalimu Aisha, nimeomba namba za huyo mume wake nikampa. Sio kama hata kumuuliza, sijajua. Mtapita kwa Mwalimu Aisha mmuulize, alafu huyo mwanaume kama itabidi aende kwa, sijui kama ataonesheni, sijui kama ataonesheni. Ndio maana nikasema mimi sina budi kutosheka kiapo cha Mungu, basi mimi sijadili tena. Au unaongea labda mpaka jadili mwanamama, mimi siko hivyo mimi. Wala hata wanataka watu waache hilo jambo mpaka muone mwanamama yule nini. Hapana, mwanamama ni mpungufu. Mwanamama ni mpungufu, hata akasema haya baadaye akageuza.
Kwanza akiona tu watu wengi, kuna wakati akageuza yale kasema kabadilika. Sasa haya ni tu mkorogano gani? Mtu kupanda teremka, kupanda teremka ya nini? Na mtu talikuwa hapa jana Mwenyezi Mungu, maana tuliamini jana Mungu. Jana Mungu mimi naamini zaidi kuliko hata ule mwana mama. Mtu akiniapia tu basi, kama ni Mungu atajua Mungu wake. Kila jua kama mtu hawezi kuapa kwa ile jina, hawezi kuapa na yeye ni Mungu. Madama kaapa ni mkweli. Sio mimi tosheka kwa hilo jambo. Ule ambaye anataka tosheka kwa ule mwana mama, itabidi itakuwa ni mzunguruko mrefu. Itakuwa ni mzunguko mrefu sana.
Na bila shaka kwa kumalizia shekhe, unaweza ukatoa nasaha gani katika mashekhe zetu, kwa sababu wengi wanasikia moja kwa moja wanajikuta wanatoa dawa pasina kuchunguza hizi habari za ukweli. Sijui kama jambo hilo wewe unaweza kaligusia nini shekhe wangu, kwa sababu Mwalimu Abdi anadai ya kwamba hajawahi kumuona shekhe yoyote Jabe kwa kumkataza jambo hilo, isipokuwa tu anashangaa kwa kusikia katika mikanda tofauti mashekhe walikaa pale Buyenzi jumuiya wakaanza kukashifu. Kuna baadhi wakasema walimtembelea wakamkabili wakamkataza, kaapa kabisa hajawahi kumuona shekhe yoyote. Shekhe, vipi kuhusu jambo hilo?
Mimi nafikiri mimi nitakumkabili katika hilo jambo la kwamba anatumika na jini, na habari ambayo nimeipata nikaipata kama ni ule mweka ni mwevi ndio maana anatumika na ndio iko na jina pandishaga, alafu anamuuliza baadhi ya masala ama anakabiliana na yule jini ambaye yule mgonjwa. Ile mimi kumfuata nikamkabili nalo, na akatoa hoja yake akasema kwamba mimi, akaambia kama yeye hao ni jini, lakini huyu jina kipanda na ule jina imepanda ndio wanaonana. Hilo mimi kumkabili kwalo hilo. Sasa natoa na swali ambayo nitatoa katika wale labda wenye kutoa mawaidha na hawajamuona yule ambaye kuyafanya na kosa vizuri katika dini. Ni kama vile haya ambayo inatokea. Kama watu ungefaa kabla janini ungefaa ubainifu, haya singetokea. Lakini madama watu wafanye ubainifu ndio matokeo. Sasa mtu asifanye kosa mara mbili. Maswahaba walikuwa wakijikosoa na hawarudi tena. Itakuwa ni aibu tena kesho na kesho yake tena mtu hivi bitokea afu afanye tena. Itakuwa ni aibu kubwa sana. Ndio maana natoa nasaha kubwa sana katika wale wote ambao wenye kutoa mawaidha, anamkusudia mtu kabla hajamuuliza, ajaribu amjongelee kwanza, amuulize, amuulize bana, hii vitu vipi, au nasikia hivi na hivi, ni vizuri zaidi. Sababu kuna wakati vile kuna sema kumbe ni uongo avifanyagi, wamemzulia. Au nikasema mfano tena, kuna wakati alifanyaga akina aliviacha zamani, huko naviendelesha, imetubia zamani. Mtu na mtu takutubia ni makosa kumuendelesha, kumpa tuma na yeye alitubia zamani. Kumbe ni vitu mfano kidogo. Hata leo Sheikh Kudra mfano kidogo amekiri kama tuika na majini vitu gani kakiri. Kili kuna miaka fulani na yeye kuna wakati nakatubia ni mtu, kuna wakati nakatubia. Kama ilitubiaga alafu wewe unamuendelesha kumtukana, ndio maana ilikuwa haifai. Ndio maana inaomba mtu baada ya mwaka fulani au baada ya miezi fulani unamfuata tena, vipi unaendelea? Baada ya mwaka fulani unamfuata tena, vipi unaendelea ile mambo? Kuna watu kukutana, niliachaga zamani nimetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unaendesha unamtukana, unaendesha mtukana, unaendesha mtukana, kumbe mtu katubiaga. Sasa kuna sunna hata atakukana. Mimi sifanya sema uongo. Nani